Mistari mitatu ya kwanza kabisa katika kitabu cha Ayubu ni mistari muhimu sana, kwa maana inatufahamisha na kutuelezea Ayubu alikuwa ni mtu wa namna gani. Mistari hiyo inasema ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja wa aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha wakazaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali aliyokuwa nayo ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani kwake wengi sana. Hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kitabu hiki kinaanzia katika nchi ya Usi ambayo baadaye ikawa ni nchi ya Edomu ambayo ipo kusini mashariki mwa bahari ya Chumvi au bahari Mfu au kaskazini mwa Arabuni, ambapo kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 21 inatusaidia kutuonyesha nchi ya Usi ilipokuwa inapatikana, ambapo baadaye ikaitwa Edomu. Edomu tukumbuke ndio ile nchi ya Esau. Ayubu anasifika kuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Ukuu unaozungumziwa hapa ni ukuu yamkini wa utajiri au yamkini wa cheo, maana watu wote walimwona Ayubu kama mfalme. Ukisoma Ayubu 29 mstari wa 25 inaonyesha jinsi Ayubu alivyokuwa mkubwa na watu wote walimuita Ayubu ni mfalme. Hivyo alikuwa kama mfalme katika jamii inayomzunguka. Biblia inamtaja Ayubu kuwa ni mtu mwenye sifa nne, ambazo sifa hizo nne, ya kwanza Biblia inatuambia alikuwa ni mkamilifu. Ya pili alikuwa ni mwelekevu. Ya tatu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Ya nne alikuwa ni mtu anayeepukana na uovu au ni mtu mwenye kuepuka dhambi. Sasa tukianza kuielezea sifa ya ukamilifu. Ukamilifu ni hali ya kuwa sahihi katika mambo yote, kitu ambacho ni kigumu kwa wanadamu wengi, ila Ayubu alikamilika. Sifa ya pili ya Ayubu alikuwa ni mwelekevu. Uelekevu ni hali ya kutaka kujifunza jambo jipya wakati wowote na kukubali kuwa jambo fulani hujui au uwezi, ila ukifundishwa vizuri unaweza kulitendea kazi. Alafu sifa namba tatu ya Ayubu, Biblia inatuelezea kwamba alikuwa ni mchaji wa Mungu. Uchaji wa Mungu ni hali ya utumishi wa kumtumikia, kumheshimu na kumjali Mungu na kazi zake. Lakini sifa ya nne aliyokuwa nayo Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye kuepukana na uovu. Kuepukana na uovu ni hali ya kutoruhusu kukaa, kuishi wala kuzungukia katika mazingira ya dhambi, kitu ambacho watu wengi wanaangukia hapo. Dhambi nyingi tunazozifanya zinachochewa na mazingira. Unataka usimtende Mungu dhambi? Epukana na uovu. Kaa mbali na sehemu zozote zenye viashiria vya dhambi. Kwa sifa hizi Ayubu Mungu alimpenda, akambariki na kumwongeza zaidi na zaidi. Na kama haitoshi, Mungu alimzungushia ukigo pande zote ili akawe salama. Sasa wewe ambaye ukipata matatizo unajifananisha na Ayubu, je, una sifa kama za Ayubu? Familia ya Ayubu. Ayubu 1:4-5. Ayubu alikuwa ni baba na mume. Alijaliwa watoto 10 ambapo kati yao watoto 7 ni wa kiume na watatu walikuwa ni wa kike. Ayubu alikuwa ni kuhani wa familia yake. Alikuwa amejenga madhabahu sabu ya dhabihu kwa ajili ya watoto wake. Kwa damu za sadaka alizozitoa Mungu aliwarehemu familia. Ila watoto wenyewe wa Ayubu walikuwa ni watu wanaopenda starehe. Walikuwa ni watu wa karamu na sherehe. Tena walikuwa wanafanya sherehe almaarufu kama party, kila mmoja kwa siku yake. Yawezekana ilikuwa ni birthday, manake Biblia inatuambia walikuwa wanafanyiana karamu kila mmoja kwa siku yake. Hii kitu huwa inatokea sana kwa watumishi wa Mungu. Wao wanawaza sana juu ya huduma zao, lakini watoto wao wanaharibika. Utakuta leo mtoto wa mchungaji kakutwa baa au kazalia nyumbani au kafanya hivi au vile. Unapokuwa umeitwa katika huduma, kama una watoto watatu, unaenda kuwa na zaidi ya watoto hao, kwa sababu wale washirika nao wanakuwa ni watoto wako. Kwa hiyo kama mtumishi ukishindwa kubalance, unaweza kuta upande mmoja unashindwa. Hivyo basi ni muhimu kuwafundisha kama washirika wengine, wampokee Yesu kama washirika wengine, na wakikosea waadabishwe kama washirika wengine, na ikiwezekana unapowaombea watolee na sadaka maalum kama alivyokuwa anafanya Ayubu. Hata ukiwa na kanisa kubwa sana alafu watoto wako wameharibika, bado ni pigo kubwa sana kihuduma. Mungu awasaidie watumishi wote. Tunawaona watoto hawa walikufa siku moja, tena katika sherehe. Pamoja na kwamba shetani aliruhusiwa, ila ilikuwa ni rahisi sana kuwaweza na kuwaua, kwa sababu ilikuwa ni desturi yao kufanya sherehe na karamu. Tunaenda kumtazama mkewe na Ayubu. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye alijaliwa kuzaa watoto 10, ambapo watatu walikuwa ni wa kike na 7 walikuwa ni wa kiume. Aliishi maisha ya kimalkia pamoja na mume wake. Walibarikiwa baraka nyingi sana, mali nyingi sana, na waliishi katika maisha ya utajiri na ustawi. Walikuwa ni wakubwa yeye na mume wake katika jamii ya maisha ya watu wa zamani. Alikuwa ni mwanamke wa mfano katika wanawake wote katika swala la mafanikio na maendeleo. Waliishi na mume wake pamoja na familia yake maisha ya furaha na amani, na daima waliishi katika maisha ya mafanikio. Lakini ghafla anajikuta anakuwa masikini wa kutupwa. Kutoka katika kuwa tajiri wa juu kabisa, anajikuta anakuwa masikini wa mwisho kabisa, ambapo mali zao zote walizochuma yeye na mume wake zinateketea, mifugo yao yote inaangamia, majumba yao yote walioyajenga yanaangushwa. Na ghafla ndani ya siku hiyo hiyo moja anajikuta anapoteza watoto wote 10 aliowazaa na mume wake. Watoto 10 wote wanapotea ndani ya usiku mmoja. Na kama hiyo haitoshi, ndani ya muda mfupi mume wake anaharibiwa mwili wake, anakuwa mtu wa tofauti, anakuwa kitu cha kutisha. Mwili wake unaoza, unatoa harufu, vidonda na maumivu makali. Alafu yeye ndiye mtu pekee wa kumuuguza mume wake. Sasa nataka uvae viatu vya mwanamke huyu katika nafasi yake. Ungalikuwa ndo wewe, ungefanyaje? Ukivaa viatu vya mwanamke huyu ungefanyaje? Mali zako zote zimepotea, watoto wako wote wamepotea, na mume wako anaugulia maumivu makali. Ninaamini wengi wangeanguka kwa presha na kupoteza maisha yao, na wengine wengi wangekuwa vichaa kabisa, yani wangechanganyikiwa, wangerukwa na akili kabisa. Kwa hiyo situation ya mwanamke huyu tunajua ni mazingira magumu kiasi gani ambayo alikutana nayo. Na mwandishi anamtaja mwanamke huyu kwa mara ya kwanza katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, ambapo anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kwa hiyo mwanamke huyu alimshauri Ayubu ni afadhali kufa kuliko kuishi. Kwa hiyo ni heri amkufuru Mungu au amkasirishe Mungu Ili Mungu amuue kuliko kukabiliana na magumu na mateso ambayo Ayubu anakabiliana nayo. Kwa hiyo maneno haya ya huyu mwanamke yanachochewa na uchungu, maumivu ambayo ameyapata ndani ya muda mfupi. Mambo ya kujifunza kwa mke wa Ayubu. Mambo ya kujifunza kwa mke wa Ayubu. Kuna mambo kama mawili hapa ambayo tunatakiwa tujifunze kwa mwanamke huyu. Jambo la kwanza, aliamini Mungu na alimfahamu Mungu, na ndio maana anamwambia mume wake akufuru. Alimwamini Mungu na alimfahamu Mungu. Hatujui alimfahamu kwa viwango gani, lakini jambo la muhimu ni kwamba alimfahamu Mungu na aliamini katika Mungu. Na hii inatokana na utumishi wa mume wake. Mume wake alikuwa ni mtumishi mzuri na mwaminifu wa Mungu, ambapo yeye ndiye alikuwa mke wake. Na ndio maana hapa anamwambia amkufuru Mungu. Kwa hiyo anaamini juu ya huyo Mungu kwamba Mungu ukimkufuru anakuua. Kwa aliamini kabisa ukimkufuru Mungu nini kinatokea. Ndio maana anamshauri Ayubu amkufuru. Kwa hiyo inaonyesha maneno haya anayoyaongea ni maneno ya mtu ambaye anamfahamu Mungu na ni maneno ya mtu ambaye anamjua Mungu. Siku zote asilimia kubwa ya watu wanaomkufuru Mungu ni wale ambao wanamjua. Asilimia kubwa ya watu wanaomkufuru Mungu ni wale ambao wanamfahamu. Asilimia kubwa ya watu ambao wanamkufuru Mungu ni watu ambao wanamfahamu Mungu. Lakini jambo la pili la kujifunza kwa huyu mwanamke ni kwamba alimuonea huruma mume wake kiasi cha kuona kama Mungu tunayemtumikia ndo yupo hivi, ni bora amkufuru. Alimuonea huruma mume wake kiasi cha kuona kama Mungu tunayemtumikia ndo yuko hivi, ni bora amkufuru. Kwa hiyo maneno haya yalisababishwa na huruma na uchungu aliokuwa nao kwa mumewe na kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokea hapo nyuma. Kwa anapomwambia mume wake amkufuru afe, si kwamba hampendi mume wake, no, anampenda sana mume wake, lakini kutokana na ile hali ya uchungu ambayo ilikuwepo ndani ya mwanamke huyu na ile hali ya kuchanganyikiwa na yale matatizo ambayo waliyapata ndani ya muda mfupi, yakamfanya akili yake iruke na kuwa na hasira na Mungu kwamba Mungu tunayemtumikia siku zote anatufanya tuwe namna hii, ina haja gani ya kuendelea kumtumikia? Ni bora tumkufuru tu, ili kama anatuua atuue. Kwa anamshauri mumewe amkufuru kuliko kuendelea kumuona mume wake anateseka. Anamuona kila asubuhi mume wake anavyohangaika, anamuona kila usiku mume wake jinsi anavyopata shida. Kwa hiyo uchungu aliokuwa nao, anashauri ni bora tu mume wake apumzike. Hii huwa inatokea sana kwa watu wanaoenda mahospitalini kuona wagonjwa. Unaenda hospitalini unakutana na mgonjwa anaumwa, kazidiwa, yuko hoi, alafu unajisemea kimoyomoyo au unasema chini chini kwamba da, aise, yani maumivu ya yule mtu anayoyapata pale bora tu apumzike. Yaani da, aise, bora tu mtu yule akapumzike. Watu wengi huwa wanasema vitu vya namna hiyo. Si kwamba hawampendi yule mgonjwa au si kwamba wanamuombea mabaya yule mgonjwa, yani ile hali ya huruma walionayo na yale mateso ambayo wanayaona yule mgonjwa anayapata, wanaona ni heri yule mtu akafanye nini? Akapumzika. Sasa hiyo hali ndio aliyokuwa nayo mke wa Ayubu kwa kipindi kile ambacho anamshangaa mume wake katika mateso ambayo wanayapata na bado anaendelea kumshikilia Mungu aliyekuwa nayo. Sasa hatusemi kwamba aliyoyasema ni mazuri, na hatusemi kwamba wanaosema hivyo wakienda mahospitalini wakiwaona wagonjwa wanasema vizuri. Nataka uendelee kubaki katika somo hili la kitabu cha Ayubu, tuendelee kujifunza mambo mengi. Mapungufu ya mke wa Ayubu. Mapungufu ya mke wa Ayubu. Jambo la kwanza, hakumjua Mungu sana. Hakumjua Mungu sana. Pamoja na kwamba alimfahamu Mungu, lakini hakumjua Mungu sana. Au alimjua Mungu katika sehemu ndogo mno. Alimjua Mungu katika sehemu ndogo mno. Matokeo ya kutomjua Mungu kwa kiasi kikubwa yakasababisha amshauri mume wake upumbavu. Ayubu anamwambia, wanena kama wanenavyo hao wanawake wapumbavu. Katika kitabu cha Ayubu, huyu mwanamke ndiye aliyempa Ayubu ushauri mbaya kuliko watu wote. Yaani katika watu wote waliomshauri Ayubu, basi huyu mwanamke ndio aliyempa Ayubu ushauri mbaya kuliko watu wote waliomshauri Ayubu. Ushauri huo wa huyu mwanamke ulikuwa ni ushauri wa kumuua, ushauri wa kumkosanisha na Mungu, ushauri wa kumtenda Mungu dhambi, ushauri wa kumkufuru Mungu. Sasa hapa jambo la kujifunza kubwa sana ni kwamba huyu mwanamke aliutoa ushauri huu kwa sababu alimuonea huruma sana Ayubu na alikuwa amechanganyikiwa. Kumbe kumuonea mtu huruma haina maana ndio unamshauri vizuri, au mtu anayekuonea huruma si kwamba ndio atakushauri vizuri, au mtu kwa sababu anakupenda haina maana kwamba atakushauri vizuri. Kushauriwa vizuri kutatokana na kiwango cha kumjua Mungu cha yule ambaye anashauri. Yaani yule mtu ambaye anashauri, kiwango chake cha kumjua Mungu ndicho kitategemea ukubwa au uzuri wa ushauri ambao atakupatia. Kwa hiyo si kwamba eti kwa sababu ananipenda atanishauri vizuri, au kwa sababu ananionea huruma atanishauri vizuri. Huyu mwanamke alimpenda mume wake na alimuonea huruma, lakini alimshauri ushauri mbaya kuliko ushauri wa watu wote ambao walimshauri Ayubu. Alafu Ayubu anamwambia anaongea kama waongeavyo wanawake wapumbavu. Je, unawajua wanawake wapumbavu? Katika Mithali 14 mstari wa kwanza, mwanamke mpumbavu anatajwa kwamba aoni shida kuibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa huyu mwanamke anamshauri Ayubu amkufuru Mungu amuue. Sasa akifa Ayubu inamaanisha yeye alikuwa radhi kubaki kuwa mjane. Alikuwa radhi kubaki kuwa mjane. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema hasira ya mpumbavu haitendi haki ya Mungu. Alikuwa radhi kuwa mjane. Kwa ukishakuwa mjane tayari kashaivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Jambo kubwa hapo, kama wewe unajiona unamjua Mungu sana, mfundishe mkeo naye amjue Mungu sana. Kama wewe unajiona unamjua Mungu sana, mfundishe mumewe nao amjue Mungu sana. Kama utashindwa hilo, adui atatafuta palipo na udhaifu ili aanzie hapo. Fundisha watoto wako, fundisha familia yako yote. Naipenda sana kauli ya Yoshua, anasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu, sio mimi na akili yangu au mimi na nafsi yangu, ni mimi na nyumba yangu. Yaani atafundisha nyumba yake na watoto wake na familia yake kumtumikia nani? Kumtumikia Bwana. Katika mapungufu ya mwanamke huyu, jambo lingine ni kwamba alichoka kumuuguza mumewe. Alichoka kumuuguza mumewe, ambapo Ayubu analalamika katika Ayubu 19 mstari wa 17, anasema ya kwamba pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Ukisoma mstari huu unaweza usielewe nini anamaanisha Ayubu. Ukifuatilia neno hili pumzi zangu zimekuwa ngeni. Neno ngeni katika sehemu nyingine utaona wameweka neno chukizo, sehemu nyingine wameweka neno kinyaa. Kwa hiyo kwa mwanamke huyu ilifika kipindi alichoka kama mwanadamu kumuuguza mumewe. Inasikitisha sana kama wewe ndio Ayubu, mkeo uliyezaa naye watoto wengi, ukaishi naye maisha ya furaha. Inaumiza sana. Alimkatia tamaa mumewe na akachoka kumuuguza. Basi huyu mwanamke akaingia katika listi ya wanawake walio mfano mbaya katika Biblia kama mke wa Lutu, Hawa, Mikali binti Sauli, Safira, Yezebeli na Delila na wanawake wengine ambao wamekuwa mfano mbaya katika wanawake katika Biblia. Wanaipa nguvu ile kauli ya kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Ingawaje kwa upande wangu bado siamini na si kweli. Hivyo ifike wakati kila mtu asimame katika zamu yake. Awe mwanamume asimame katika zamu yake kama mwanamume, au awe mwanamke asimame katika zamu yake kama mwanamke, kwa maana kila mmoja atadaiwa kulingana na sehemu yake ambayo Mungu alimpa akiwa duniani. Hivyo hayo ni mapungufu ya huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mkewe na Ayubu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hazina ya Kanisa, basi kwa leo tutaishia hapa, lakini somo hili litaendelea katika kipindi kijacho. Usikose sehemu ya tatu ya mfululizo wa darasa hili na somo hili la kitabu cha Ayubu. Yako mambo mengi sana mazuri katika somo hili, na usiache kufuatilia vipindi vingine mbalimbali katika chaneli hii. Kumbuka chaneli hii tumeianzisha kwa dhumuni la kuwafanya watu wawe karibu na Mungu na kuelewa maandiko na kupata elimu sahihi ya Mungu. Kwa kuna vipindi vingi, kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanakujia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kaa karibu zaidi na chaneli hii. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Ninaomba utupe support yako katika kusubscribe channel hii, lakini tunaomba pia support yako katika kushare kwa watu wengine mbalimbali ambao unatamani nao wawe wanajumuika kuwa wanafamilia wa chaneli hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Namba zangu ni hizo ambazo unaziona mahali hapo. Kama una support yoyote, mchango wako, au unaweza ukatusapoti kwa namna nyingine yoyote, basi unakaribishwa pia, na Mungu wa mbinguni atakuona. Amina.